Your time going to seek information.
Akifungua mkutano wa kujadili rasimu ya ripoti kuhusu athari za utalii kwa jamii na watoto kwa maeneo yaliyozungukwa na utalii huo, Waziri Mahmoud amesema licha ya utalii kuwa na faida, lakini kumeonekana kuwepo kwa athari mbalimbali. Akizitaja miongoni mwa athari hizo, Waziri Mahmoud amesema ni pamoja na kutumikishwa kwa watoto katika umri usiostahiki na kuacha masomo yao, ambapo huathiri mwelekeo wa maisha yao ya baadaye.
That is being collected to by the Zanzibar government. That will be irresponsible tourism. And I'm sure we are all in this room. By being in this room, it's a proof that we are all for responsible tourism, sustainable tourism in Zanzibar. So with these few words said, I'm looking very much forward to go through this report. The experts, Bureau WISER, I'm sure they are looking very much forward to get a lot of inputs from us. There are many areas that are
Ameshukuru Shirika la Watoto Duniani UNICEF kwa kuona athari hizo mapema na kuamua kuifanyia utafiti ripoti hiyo ili kuona na linda maadili ya wanajamii hao. Naye mkurugenzi wa masoko Kamisheni ya Utalii Zanzibar Dr. Miraji Ukuti Ussi amesema sekta ya utalii pamoja na kuingiza pato la nchi, lakini imekuwa na vikwazo vingi ambavyo vinahitaji kufanyiwa kazi ili kuona maadili ya Wazanzibari yanalindwa.
Lakini utafiti lengo lake ni kwa tunataka kubaini athari za sekta ya utalii kwa watoto, kwa jamii, na jamii kwa ujumla wake. Sekta ya utalii ina changamoto nyingi sana. Sekta ya utalii inategemewa na taifa kwamba ndio iingizie mapato. Kwa hiyo bila ya kuifanyia tafiti kuona kwamba tuko wapi na kujijengea misingi imara zaidi, penye mapungufu kuimarisha na penye faida kuongeza pia zaidi tupate faida kubwa zaidi.
Nao wadau mbalimbali wa utalii wamejadili kuhusiana na kulinda utamaduni wa nchi, hali ya ajira, uchumi na kuwalinda watoto na kutoa mawazo yao juu ya ripoti hiyo iliyoandaliwa na Jumuiya ya Utalii ZAT na Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA.
Impediments, taxation and seasonality. Taxation, we all know. A lot of studies are ongoing, and it has to be more simple and more clear for the tourism industry to work in it.
However, protection is not only focused just at the children, because the tourism sector can also contribute to the welfare of the families. And if you have protected families, empowered families, families that are doing better economically, it is a better place for children.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.